Yaani sijui sasa hivi Sikitu ana tabia gani na sijui ananichukuliaje. Yaani nimempigia simu Sikitu hata hawezi kushika simu yake na kuweza kunipigia. Mke wangu, hichi ni kitu cha ajabu sana. Ina maana Sikitu anaungana na yule mume wake mwenye mkono wa birika kabisa. Anafikiri yule mwanaume anaweza kuja kumzika, wakati sisi ndugu zake ndo ambao tutakuja kujua kwamba Sikitu ana shida na tukaweza kumsaidia. Mke wangu, nimeamini kabisa mwanamke anaweza kubadilika kabisa kutokana na mwanaume ambaye yuko naye.
Mume wangu, mimi sijui wewe unachokihangaikia ni kitu gani. Ukishaona mtu amekaa mbali na wewe, maana yake ni kwamba hataki mahusiano na wewe. Sasa ni kitu gani hapo usichokielewa? Eh? Unajua tatizo lako Krish, wewe ni kwamba umezoea kwamba labda angeweza kukusaidia na kuweza kukupatia pesa. Unatakiwa uelewe sasa hivi hicho kitu hakipo. Eh? Ni wewe kutafuta njia nyingine ya kuweza kutengeneza pesa na sio kuanza kila saa kumpigia ndugu yako. Hakutaki hata kukuona.
Sasa asipotaka kuniona mimi kaka yake, atataka kumuona nani mwingine? Sikitu pufu, ameanguka na kufa. Ni nani ambaye atakayemsaidia? Ina maana mimi Krish ndo nitakuwa pale kama msemaji wa familia. Yaani nawezaje kusimama katika familia ambayo hakuna mtu yoyote ambaye ananiheshimu? Sikitu anatakiwa alielewe hilo. Yeye kama mwanamke bado sauti yake ni ya chini, hatakiwi kupandisha sauti. Yaani nampigia simu hata kupokea wala hata kujiuliza kwamba kaka yangu alinipigia alikuwa na matatizo gani. Hawezi hilo kabisa.
Unatakiwa ujue kwamba yule ndugu yako ana vinyongo. Hukumsaidia kipindi ambacho ulikuwa na uwezo. Hata ningekuwa ni mimi, labda ningefanya vingine, lakini sivyo ambavyo unavyodhani. Nikwambie tu Krish, tambua kwamba yule msichana hajapendezwa kabisa na kile ambacho kilichotokea katika maisha yake. Unajua, labda kama ungemsaidia hapa, ungekuwa unazungumzia historia nyingine, labda mngeishi kama familia. Kipindi kile pembe zilikuota.
Hata kama sikumsaidia, lakini anatakiwa atambue mimi ni kaka yake.
Kaka Marco, mbona dada Sara amevimba namna ile? Alafu kama mtoto ni mdogo sana amezaliwa, ina maana ataendelea kukaa hospitalini kwa muda gani? Eh? Na yule mtoto, mbona dada Sara alikuwa na tumbo kubwa? Amezaaje premature? Mtoto ana gramu hata kilo moja hajafika. Hey, kaka Marco, kweli ndo maana dada Sara yani amekaa kwa uchungu namna ile. Tutamsaidiaje dada Sara, kaka Marco?
Unajua Sharon ni mdogo wangu, hata mimi nimemwonea huruma sana dada yetu, lakini najua Mungu atampitisha katika hili. Sikujua kama bado wakati wake wa kujifungua hujafika. Nilijua tayari, na sikujua kama mtoto ni mdogo kiasi hicho. Hata mimi pia nililiona tumbo likiwa kubwa. Nilijua tu mwanamke akishakuwa na tumbo lililo kubwa, basi mtoto amefikia. Kumbe sivyo ilivyo. Mdogo wangu, tunatakiwa tumwombee sana.
Na je, kaka Marco, hakuna njia nyingine ambayo tunaweza kumsaidia? Kama yani tunaweza hata tukahamisha hospitali tukampeleka hospitali nyingine hivyo. Unajua, yani namuona anavyoendelea kukaa pale, anaendelea kuchanganyikiwa. Najua kwamba shemeji ana nguvu, lakini pia hata sisi ni wadogo zake, tunabidi tumsaidie dada yetu. Ama wewe hujafikiria kuhusiana na jambo hilo? Kwa sababu tukifikiria sisi alafu tukaongea na dad, dad atatenda.
Ni kweli Sharon, lakini sasa nikwambie mdogo wangu, kwa jinsi ambavyo mtoto alivyokuwa mdogo, hatuwezi kumpeleka sehemu yoyote, kwa sababu madaktari wenyewe wanasema katika ile hali aliyopo kinga yake ni ndogo sana. Kama unavyojua watoto wana kinga ndogo, kwa hiyo inabidi tumlinde, tusije tukawa tunafanya kazi ya bure. Hii hospitali naiamini kwamba ni hospitali nzuri, alafu pia Yasinta yupo atamsaidia na anawajua madaktari wazuri zaidi.
Madam, bosi alikuita lakini kwa bahati mbaya amepata kikao na kisha kuondoka, lakini ameniachia maagizo yako. Ni kuhusu yule mtu ambaye ulimleta hapa na kumwombea kazi. Ni kwamba yule mtu haji kazini na tumejaribu kumpigia simu hajapokea kabisa. Sijui Derrick ni nini ambacho kimemkumba. Tumekupigia wewe kwa sababu wewe ndo mdhamini wake na ndiye uliyekuja kumwombea kazi hapa. Kwa hiyo bosi ameuliza ni nini ambacho kinaendelea ama amwajiri mtu mwingine.
Oh, kwa kweli sikujua kama haji kazini. Sijajua taarifa zake. Na Kwa sasa hivi mimi na yeye hatukai pamoja, kwa hiyo ni vigumu sana mimi kuweza kujua taarifa zake. Je, mmemtumia ujumbe?
Ndiyo madam, tumemtumia ujumbe na pia email ameipata, lakini hatujaona respond yake yoyote. Ni kama vile mtu ambaye sijui hataki kazi, lakini kama hata hataki kazi, si anasema tunajua namna gani ya kuweza fanya.
Poleni sana, sikujua kwa hili. Ningekuwa nimejua mapema, labda kuna kitu ningekifanya. Naomba unisaidie kuniombea msamaha kwa Larry, lakini pia nitamtafuta niweze kuongea naye. Naomba mnipatie muda niweze kumtafuta Derek, niweze kujua ana mipango gani. Kama hataki kazi, basi nimpe Larry go ahead na aweze kuajiri mtu mwingine, kwa sababu naweza nikasema kwamba hataki, lakini ukakuta mtu kumbe kuna kitu ambacho kimempata kinachomfanya ashindwe kufika kazini. Kwa hiyo nitakuwa sio binadamu muungwana. Ndio maana nimeomba muda. Tafadhali naomba unifikishie hilo kwa Larry.
Sawa mami, nimekuelewa, lakini itabidi ufanye haraka. Si unajua kitengo ambacho alichokuwepo yule ni cha muhimu, kinatakiwa kiwe na mtu masaa 24. Sasa shift yake asipokuwepo, maanake anaisababishia kampuni mambo makubwa. Kwa hiyo tafadhali naomba ufanye juu chini, na pole kwa kukusumbua.
Usijali na asante sana, nitajitahidi kwa hilo.
Hivi wewe Kirukonjia, uliona umenikomesha sana baada ya kwenda kumwambia mke wangu yale ulioenda kumwambia. Ukaenda kunitia mke wangu, nilikuita nije niweze kuwa na faragha na wewe, ukaenda kumuita mke wangu ili iweje? Unajua wewe binti wewe. Yaani una bahati sana huko hapa unafanya kazi katika kampuni ya mke wangu. La sivyo ningekunyofoa hizo nywele na masikio niyakatie huko chini. Umekuja kunizalilisha mimi. Unanizalilisha mimi. Yaani unawasha moto katika familia yangu.
Hivi wewe mzee unakunywaga pombe? Umechanganyikiwa katika akili yako? Nilikutuma uniite? Mimi maswala yako na mke wako hapa yananihusu nini? Mimi ni mwajiriwa tu. Usinitishie kwa kitu chochote. Huwezi kunifanya chochote. Na hata sasa hivi naweza nikampigia simu nikamwambia unanitisha. Kwani utafanya kitu gani? Mzee, sikiliza nikwambie. Wakati ulipokuwa na ujana wako, uliulia wapi? Uzee uje unimalizie mimi wema. Yaani mimi ni wa kutembea na ghost. Ghost. Hebu nitokee hapa.
Yaani unaniita mimi ghost na bado unafanya kazi katika duka langu. Unanikosea adabu na bado unafanya kazi katika duka ambalo nimetoa pesa. We msichana wewe, ni nini ambacho kinakupa hiyo jeuri? Ni hivyo viweupe ambavyo ulivyopatiwa ndo unaokupa ujeuri. Sikiliza nikwambie wewe msichana, usicheze na Daudi. Daudi ni mafia, anaweza kufanya kitu chochote muda na wakati wowote. Tena usije ukaniletea upumbavu kabisa mimi. Unaleta ujinga ujinga tu hapa. Nilikustai wewe. Pumbavu wewe, kinuka mkojo, unanuka mbonda, kila kitu kwako ni kibaya. Huko kama umekanyagwa na trekta.
Unaweza kusema chochote unachokitaka kwa sababu najua una hasira. Na hizo hasira zako zikishaisha, mlango uko wazi. Haijalishi kwamba ni pesa yako umewekeza hapa. Lakini kinachomata ni kwamba niliweza kumsaidia yule mwanamke mwenzangu. Una tabia mbaya sana wewe baba. Una kazi ya kutongoza tu watoto wadogo. Hata yule mwanamke wako wewe unaona ni saizi yako kuwa naye. Umeoa mwanamke mdogo, hata uogopi. Mwanamke mzuri kama yule. Unaweza ukaibiwa saa yoyote. Unajidai oh sijui nini, mapenzi yenyewe hata huyajui. Unaenda kama afande korokoroni. Yaani unaanza kunishurutisha katika mapenzi. Mapenzi yanahitaji ulimi mzuri. Umesikia we ghost? Hebu toka bwana.
Nasema hatujaishia hapa paka wewe. Mama, kwa nini hujanipigia simu? Nini ambacho kimefanya mpaka ukaja hospitali hapa ukashindwa kunipigia simu mpaka napigiwa na daktari? Unajua mama, mimi sijui vita yako ni ipi. Wewe ni mama yangu, unaumwa, ni jukumu langu mimi kuweza kukuangalia, ni jukumu langu mimi kuweza kukutunza. Umesikia mama? Hii vita ambayo unayoipeleka sio vita nzuri hata kidogo, yani kabisa. Mimi sijapenda kabisa.
Baada ya wewe kuungana na mke wako mkaenda kuoa, hamkuona umuhimu wangu. Nikupigie simu na kuja hospitali. Ufanye nini Aaron? Ni kipi hasa unachojali? Niache nife, kwa sababu hakuna chochote unachokijali. Naona unachokijali zaidi ni huyo mke wako ndiye wa thamani kuliko mimi mama yako. Sasa nikupigie simu ya nini? Hata huyo daktari mwenyewe amefanya makosa. Nilimwambia mimi sina mtu yoyote wa kumpigia simu. Sasa sijui ni nini kimemfanya mpaka akakupigia wewe, kwa sababu sitaki kusumbua mtu na familia yake pendwa.
Ma, kwa Kwa nini hutaki kunipa furaha yangu? Ina maana mama, wewe ufurahi mimi kuniona niko na mke ambaye ananipenda kwa dhati? Mama yangu, najua wakati mwingine najiuliza maswali kabisa, ni wapi ambapo nilipokosea mama? Sioni kabisa kama hichi ambacho unachokifanya ni kitu sahihi, kwa sababu mimi nakupenda kwa dhati. Wewe ni mama yangu, una nafasi ambayo ni special kabisa katika maisha yangu. Ni mwanamke ambaye una kila aina ya baraka ambazo zimebeba maisha yangu.
Aaron, siku utakapojua kwamba mimi ni mama yako, utajua namna gani ya kuniheshimu. Wakati ulipokuwa mdogo ulikuwa unanieleza kila kitu. Hata kama umeng'atwa na sisimizi, utaniambia mama yako ili niweze kuitoa. Lakini kwa sasa naona hata mimi kweli umekuwa mtu mzima. Hutaki kabisa kunishirikisha katika mambo yako. Na mimi niseme nini? Sawa, na mimi ya kwangu niachie mimi mwenyewe kama wewe umekaa mbali na mimi.
Haujui ni kiasi gani mama yangu maumivu ninayoyapata kuhusiana na hichi ambacho unachokiendeleza. Hujui mama, unaweza hata kunipoteza mimi kabla ya kupotea wewe.
Hivi Otto, kwani umekuwa na tabia mbaya kama hivyo? Ulivyomfuata mume wangu na kumweleza maneno uliyomweleza, ulifikiri kwamba nitaachwa? Yule mwanaume ananipenda kutoka moyoni na ninampenda. Hebu tuache sisi tuendelee na maisha yetu. Hatuja kufanya wewe uishi maisha ya uchungu, utake kuwasababishia kila mtu aishi maisha ya uchungu. We nani bwana? Hivi Otto, lini utakuwa wewe? Lini utabadilika? Mbona unakuwa mwanaume wa ajabu? Yaani unamfuata kabisa shemeji yako kwenda kumweleza maneno kama yale. Hata haya uone. Alafu lilipwa shinga? Kwa taarifa yako mimi nilishamwambia kila kitu.
Kwani nilichosema ni cha uongo? Kuna mahali ambapo umesikia Otto mimi nimeongea kitu cha uongo? Nimeongea kila kitu ni cha kweli. Kama ni kweli ulikuwa unajiuza, ulikuwa ujiuzi wewe. Kwani mimi nilikutoa wapi? Si dukani, sokoni ulikuwa unajiuza. Sasa ulitaka nimwambiaje? Huyo mwanamke sasa ni bikira. Hajawahi kumuona mwanaume yeyote wala amjui mwanaume yeyote. Wakati wewe ni kiruka njia tu. Kiruka njia. Huna kitu chochote katika maisha yako. Lazima niseme ukweli. Uweze kunifunga nisiseme ukweli.
Sawa. Sikatai nilikuwa najiuza. Sasa hivi najiuza. Mbona sasa hivi nina maisha mazuri kuliko wewe ambaye uliyesoma? Eh? Uliyesoma mpaka ukamaliza madaftari na madaftari yakachanikia kichwani kwako. Mbona huko tu unatanga njiani? Unatanga na njia hujui mbili wala tatu. Umerudi kwa babako kama mjane. Huna chochote ambacho unachokiweza. Kama sio baba na mama yako wewe ungekuwa wapi sasa hivi? Mpaka unaumwa njaa wewe. Mwanaume mzima unaumwa njaa. Ulishawahi kuona wapi mwanaume anaumwa njaa anapelekwa hospitali? Badala ya kutafuta kazi utafute pesa. Umetelekeza familia yako kama vitoto vya ndege ambavyo havina mama. Vipi wewe? Unataka kuleta ujinga hapa? Sura imekukauka na bado nakwambia. Kwa wivu uliokuwa nao kakangu utoboi.
Hii jeuri ambayo uko nayo, najua ni yule mzee tu aliyesababisha ukawa na hii jeuri. Lakini sidhani kama hii jeuri itakufikisha sehemu yoyote. Haiwezi kukufikisha sehemu yoyote wewe. Yule mwanaume muone tu sasa hivi ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri. Ni kwa sababu hajakuweka hapo ndani. Akisha kusokomeza hapo ndani, nakwambia tena, huo uzuri wote hautouona. Atakuona kama takataka. Nashukuru Mungu huyu baba unajua kumshika masikio vizuri, kwa sababu unapakukimbilia.
Ovyo.